Huenda matamshi ya wanasiasa katika mikutano ya hadhara iliyotolewa katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita yakawatia motoni baada ya kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko kuwaamrisha kuandikisha taarifa rasmi. Kupitia mtandao wa Twitter, afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma imewataka Seneta Johnson Muthama, Hassan Omar, Otieno Kajwang', Boni Khalwale na Elizabeth Ongoro kuandikisha taarifa rasmi. Wakati huo huo, wabunge Jakayo Midiwo, TJ Kajwang', Simba Arati na Junet Mohamed pia wameamrishwa kutoa taarifa rasmi. Tayari afisi hiyo ilikuwa imeagiza mashtaka dhidi ya mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Mombasa, Mishi Mboko, kutokana na matamshi yanayotuhumiwa kutoa kwenye sherehe za siku ya Jamhuri. Mahakama imemwamrisha mwakilishi huyo kufika mahakamani siku ya Jumatatu ili kujibu mashtaka hayo, huku duru zikithibitisha kuwa mwanasiasa huyo hayuko nchini. Mwanaharakati wa kisiasa anayeegemea mrengo wa Jubilee Moses Kuria, ambaye pia anatarajiwa kuwania kiti cha ubunge cha Gatundu Kusini, pia amejipata matatani baada ya kiongozi wa mashtaka kuamrisha kufunguliwa kwa mashtaka dhidi yake. Uamuzi huo unafuatia pendekezo la Tume ya Uwiano na Utangamano NCIC iliyopendekeza kuwa Kuria amekuwa akieneza uchochezi kupitia kurasa zake kwenye mtandao wa Facebook. Hata hivyo, Kuria amedai kwamba hajapokea taarifa hiyo wala hajawasiliana na kitengo cha polisi kuhusu madai hayo. Huku hayo yakijiri, chama cha wanasheria nchini LSK kimemtaka mkuu wa mashtaka ya umma kufungua rasmi mashtaka dhidi ya mbunge wa Starehe Maina Kamanda na mbunge wa Othaya Mary Wambui kwa matamshi ya uchochezi. Hata hivyo, Maina Kamanda amekanusha madai ya uchochezi huku akielekezea lawama mrengo wa CORD. Kufikia sasa hakuna mwanasiasa yeyote ambaye ametiwa mbaroni kutokana na amri ya kiongozi wa mashtaka, huku vyama vya kisiasa vikitarajiwa kuendeleza misururu ya mikutano ya hadhara. Shisia Wasilwa, Nipashe Wikendi.